Sambamba na kushiriki katika sensa ya watu na makazi inayotarajiwa kufanyika mwaka ujao 2022. Mbunge wa jimbo la Mbogwe Nicodemus Maganga amekabidhi vifaa kwa ajili ya kujifunzia masomo ya masuala ya teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA katika shule ya sekondari ya Masumbwe iliyopo kata ya Nyakafuru wilayani Mbogwe mkoani Geita. Na katika habari za mataifa mbalimbali asubuhi hii, polisi ya FBI nchini Marekani imesema katika ripoti yake ya kila mwaka ya kwamba idadi ya vitendo vya mauaji ya kiholela wakati wa mgogoro mkubwa wa korona mwaka 2020 nchini humo imepanda kwa asilimia 30 ikilinganishwa na mwaka wa kabla yake. Tunaanza na habari za kitaifa. Mimi ni Mustafa Musa, karibu. Rais Samia Suluhu Hassan amewataka viongozi wa dini kuwahimiza wananchi kwenda kupata chanjo ya Uviko 19 sambamba na kushiriki katika sensa ya watu na makazi inayotarajiwa kufanyika mwaka ujao 2022. Rais Samia ametoa wito huo jijini Dodoma wakati akizungumza kwenye maadhimisho ya miaka 50 ya kuanzishwa kwa kanisa Anglikana nchini Tanzania ambayo yanakwenda sambamba na kongamano la maaskofu na wachungaji wa kanisa hilo, na kubainisha kwamba imezoeleka kuwa serikali ikitoa matamko ya shughuli kama hizo, anatokea kiongozi wa dini anaanza kupinga wakati mafundisho ya kwenye kitabu chake hayamtumi kufanya hivyo. Aidha, Rais Samia amesisitiza ya kwamba viongozi hao wawaelimishe waumini wao ili wakubali kuchanja kwa hiari yao baada ya kuelimishwa na kuelewa ya kwamba wakichanja watapata nini na asipochanja atakosa nini. Geita. Mbunge wa jimbo la Mbogwe Nicodemus Maganga amekabidhi vifaa kwa ajili ya kujifunzia masomo ya masuala ya teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA katika shule ya sekondari ya Masumbwe iliyopo kata ya Nyakafuru wilayani Mbogwe mkoani Geita. Wakizungumza baada ya kukabidhiwa vifaa hivyo, baadhi ya wanafunzi wa shule hiyo wamemshukuru mbunge wao na kwamba vifaa hivyo vitakwenda kuwasaidia kujifunza masomo hayo, huku mwalimu mkuu wa shule hiyo Yusuf Mauma naye akisema kuwa masomo ama somo hilo kwa shule yake limepata tiba iliyokuwa ikiwasumbua kwa muda mrefu. Afisa elimu sekondari wa wilaya ya Mbogwe Robert Marwa naye amekiri kuwepo kwa changamoto ya upatikanaji wa vifaa vya kujifunzia somo hilo, na kwa hivyo basi hawana budi kuanza na vifaa hivyo ambavyo vimetolewa na mbunge, lakini akielezea kuwa mahitaji bado ni makubwa.
Moja kati ya changamoto kubwa sana ambazo tulikuwa nazo na bado tunazo katika halmashauri ya wilaya ya Mbogwe ni kuwa na masomo au darasa la TEHAMA. Serikali imekuwa ikifanya bidii mbalimbali. Kwa miaka hii mitatu mfululizo, serikali imekuwa ikipeleka kozi fupi walimu wetu Chuo Kikuu cha Dodoma kwa ajili ya kujifunza mambo ya TEHAMA ili baadaye waweze kuwa na uwezo wa kuweza kufundisha vijana wetu mambo mbalimbali, kozi mbalimbali kuhusu mambo haya ya TEHAMA. Masumbwe Sekondari ni sehemu ambayo baadhi ya walimu wamekuwa wakihudhuria semina zile Dodoma, lakini tuna shule nyingine Ilolangulu Sekondari na wenyewe pia wamekuwa wakihudhuria, lakini kiuhalisia hakuwa na chochote cha kuweza kufundisha wanafunzi wala hatukuwa na darasa. Katika mkakati wetu Masumbwe Sekondari, kutokana na mazingira iliyopo ya uhakika wa vyumba vizuri vya kisasa, kwa hiyo tukateua ni moja kati ya shule ambazo zinaweza zikaanzisha zoezi hili. Tunashukuru kwa vifaa hivi ambavyo vimefika, na mkakati wetu sasa ni kwamba tuendelee, hata kama ni taratibu, lakini lazima tuendelee.
Na masomo hayo ya teknolojia ya habari ama na mawasiliano TEHAMA itawasaidia baada ya kupokea vifaa hivyo ambavyo vilikuwa vikihitajika kwa muda mrefu. Baada ya kukabidhi vifaa hivyo vya shule, mbunge wa jimbo la Mbogwe Nicodemus Maganga naye akaahidi kuendelea kuzitafutia tiba changamoto zote ambazo zimekuwa zikikabili sekta ya elimu ndani ya jimbo lake. Tanzania imeadhimisha siku ya ugonjwa wa kichaa cha mbwa ambapo ugonjwa huo kwa mara ya kwanza umetajwa kuripotiwa hapa nchini mnamo mwaka wa 1932. Na kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Dr. James Kiologwe, mkurugenzi msaidizi magonjwa yasiyoambukiza, kwa niaba ya katibu mkuu wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Profesa Abel Makubi, kwa mwaka huu 2021 kati ya mwezi Januari hadi Agasti watu 39,787 wametolewa taarifa ya kung'atwa na mbwa au wanyama wa jamii hiyo, ikiwa ni ongezeko la zaidi ya watu 5,000 ukilinganisha na kipindi kama hicho kwa mwaka uliopita.
Amesema mikoa ya Morogoro na Dodoma imeongoza, ambapo Morogoro imeripotiwa watu 4329 na Dodoma watu 4233, ikiwa inaonyesha kuongoza kwa matukio hayo na watu kuumwa na mbwa au wanyama wa jamii hiyo. Akibainisha hayo na hasa watu wa namna gani ambao wamekuwa waking'atwa na mbwa hao, hapa anaeleza.
Waathirika wakuu wa ugonjwa huu ni watoto chini ya miaka 15, na hii inaweza kuwa ni sababu kwa wao, kwa kuwa wao ndio wanakuwa karibu sana na wanyama hao wanaofugwa, lakini pia muda mwingi hupenda kucheza na kuchokoza mbwa wasiowafahamu njiani. Hii inawezekana ikawa ndio sababu pia kwa nini watoto chini ya umri wa miaka 15 ndio wengi wanaong'atwa na mbwa. Katika kutekeleza mikakati ya pamoja na sekta zote zinazohusu udhibiti wa ugonjwa huu, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imeshirikiana na Ofisi ya Waziri Mkuu, Dawati la Afya Moja, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Shirika la Afya Duniani, Shirika la Chakula Duniani pamoja na shirika linaloshughulikia afya ya wanyama duniani na asasi zisizo za kiserikali katika kuandaa mpango mkakati, kwa maana mkakati wa udhibiti wa kichaa cha mbwa.
Naam, maadhimisho hayo ya siku ya kichaa cha mbwa na wanyama watokanao na jamii hiyo, lakini namna gani waathiriwa wamekuwa wakuu kwa upande wa watoto imeelezwa hapo, tahadhari inahitajika kuchukuliwa. Na sasa tuhamie katika taarifa nyingine. Dar es Salaam. Katika kuhakikisha Tanzania inaendelea kuwa kinara katika sekta ya utalii kwenye ukanda wa Afrika Mashariki, nchi hiyo inatarajiwa kuwa mwenyeji wa maonyesho ya utalii kwa nchi zinazounda mtangamano huo ili kutangaza vivutio mbalimbali vya utalii vilivyopo hapa nchini. Mwenyekiti wa bodi ya utalii nchini, Jaji mstaafu Thomas Mihayo, amebainisha hayo jijini Dar es Salaam wakati akitangaza ujio wa maonyesho ya utalii ya kimataifa kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki yanayotarajiwa kufanyika Arusha kuanzia Oktoba 9 mwaka huu. Jaji mstaafu Mihayo amesema tija ya maonyesho hayo ni kuonyesha fursa na vivutio mbalimbali vya utalii vinavyopatikana katika Jumuiya ya Afrika Mashariki na hususan Tanzania. Unaendelea kusikiliza habari kutoka hapa Wasafi FM na sasa ni habari za mataifa mbalimbali. New York. Polisi ya FBI nchini Marekani imesema katika ripoti yake ya kila mwaka ya kwamba idadi ya vitendo vya mauaji ya kiholela wakati wa mgogoro mkubwa wa virusi vya korona mwaka 2020 nchini humo imepanda kwa asilimia 30 ikilinganishwa na mwaka uliopita. Shirika la habari la Reuters limenukuu ripoti hiyo ya FBI ikisema kuwa mauaji hayo yameongezeka kwa asilimia 29.4 kwa mwaka 2020 ikilinganishwa na mwaka 2019, na hilo ni ongezeko kubwa zaidi kuwahi kusajiliwa tangu nchi hiyo ilipoanza kukusanya takwimu za mauaji kama hayo katika miaka ya 1950. Ripoti hiyo imeongeza kuwa kiujumla uhalifu wa kutumia silaha umeongezeka kwa asilimia 5.6 na kesi zake zimeongezeka hadi kufikia 1,300,000 ikilinganishwa na mwaka uliopita. Conakry. Uongozi wa kijeshi nchini Guinea umewazuia wanachama wake kushiriki katika uchaguzi mkuu ujao ambao utakuwa ni ishara ya kurejea kwa utawala wa kiraia katika nchi hiyo ya magharibi mwa Afrika. Hayo yanajiri wakati jeshi la nchi hiyo likiwa limetangaza hati ya mpito ambayo imemthibitisha kiongozi wa kijeshi Kanal Mamadi Doumbouya kuwa rais kufuatia mapinduzi ya mapema mwezi huu. Hati hiyo pia inaangazia serikali inayoongozwa na waziri mkuu raia na baraza la kitaifa la mpito ambalo litatumika kama bunge kwa muda hadi uchaguzi utakapopitishwa. Mwisho wa habari kutoka hapa Wasafi FM. Habari nyingine ni hapa saa 6 kamili za mchana na saa 12 kamili za jioni. Mimi ni Mustafa Musa, endelea kusikiliza Good Morning, habari ya asubuhi.